Kuna vitu vingi sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Tumeona Akili na Chidi wametolewa kwenye lebo ambao walikuwa wanasimamiwa kazi.
Yeah.
Unamzungumziaje Harmonize? Kawatoa wale watoto bila ya kuwa na taarifa yoyote kama wenyewe walivyosema kwamba hawakuwa na taarifa.
Mimi nilishasema tangu mwanzo, nilijua tu atashindwa kwa sababu kuwasimamia wasanii ni hela. Kama hela zako hazitoshelezi kuweza kusimamia wasanii, hauwezi kuwasimamia. Nimeona Diamond anavyotumia hela kwa Zuchu zaidi ya milioni 300, 400, 500 kwa ajili ya msanii mmoja tu peke yake. Sasa wewe ukienda kurundikana, wewe mwenyewe umelipa milioni 500 ukalia sana, ina maana ulikuwa huna, ukalia ukasema ulikopa, ulifanyaje, uliuza si nyumba na vitu kama hivyo. Sasa msanii mmoja anaitaka hiyo milioni 500 iende kateketee kwa ajili ya kumtangaza. Mimi nilijua tu atashindwa, unaelewa vizuri, atashindwa. Na wale madogo wana vipaji, wamuombe radhi Alikiba aweze kuwapa nafasi tena, waende wakafanye kazi, kwa sababu King Kiba hahitaji tu kukupa hela wewe, yeye pia ni tayari ni mtu mkubwa, ameshatengeneza network pana sana katika nchi hii. Kwa hiyo waende kule walipotokea, na naamini watafanya vizuri, na walikuwa walishaanza kufanya vizuri, tamaa labda iliwakamata wakataka kwenda kule kwa Harmonize. Angalia hata Mwijaku amefukuzwa kwa sababu nadhani kipato ni kidogo kutokana na matumizi. Matumizi ni mengi, kipato ni kinachoingia ni kidogo. Kwa hiyo lazima upunguze familia. Hata mzazi huwa anakataa matoto. Ushaona mtu anakataa matoto yake, mtoto anafanana naye kabisa, anasema simtaki, sio wangu, sikumpa ujauzito huyu mwanamke, lakini kwa sababu ya kipato anaona nikikubali huu mzigo siwezi kuubeba.
Okay, sawa.
Okay, sawa.
Pengine unasema kwamba kipato kimekata. Tukimwangalia Diamond ya management wasanii wengi, lakini umefika level za international. Unafikiri watu wengine, lebo nyingine zinakwama wapi, labda kwa sababu zinataka kucompete na Diamond ama wajui biashara ya muziki?
Kabla ya kumsimamia msanii lazima uwe na hela. Cha kwanza uwe na hela, alafu ndio utamsimamia msanii. Kama hauna hela huwezi. Kipaji peke yake hakiwezi kukuvusha, utakuwa unaimba kama nzi. Sio bwana. Lakini kama una fedha, Diamond tayari ashatengeneza mtaji, ana mtaji mkubwa, ana hela, ana uwezo wa kusema kama natoa bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti wasanii wangu watatu. Ni tofauti na nimesema ni tofauti na Harmonize ambaye yeye wakati anadaiwa hela na WCB unakumbuka alisema hela alizitoa wapi?
Aligawa zingine katika balozi, nyingine alikopa.
Zingine alikopa, na ina maana milioni 500 iliungwaungwa kutoka kila sehemu ili aweze kulipa deni. Umeelewa vizuri? Sasa msanii mmoja anataka hiyo milioni 500 yeye ili umtangaze. Atawezaje wewe? Afu umejaza wasanii 6 7, ina maana ni bilioni 3. Unazo bilioni 3? Uwezi, lazima uwakatae. Na Diamond alichotuzidi sisi, cha kwanza ni mtaji, cha pili akili nyingi, namna ya kucheza na upepo, kucheza na system iliyopo katika muziki wetu. So that is, yeah.
Okay. Sawa bana, kwenye nyimbo ya Leave Me na nafikiri ya Harmonize amekuchana, amekumention, lakini kuna kipindi fulani ulisema kwamba ulijaribu kumchana yeye kwenye nyimbo na nini kwenye tasnia, watu wakaenda kushtaki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe vipi, unachukua sheria kumshtaki?
Mimi Baba Levo sasa hivi ni jina kubwa. Kwa hiyo ukilimention kwa lengo la kupata riziki, mimi nashukuru Mungu, nasema umepata riziki kupitia mimi. Kwa hiyo nasema inshallah mimi ni kaka yake, kapata fedha kupitia mimi. Ukienda kuangalia views kule wanaongezeka wengine, na sasa hivi wamenasa, naona views wameisha. Alikuwa akitoa wimbo siku moja views milioni 8, milioni ngapi, unakumbuka? Lakini ile imefikisha ngapi sasa hivi? Au tuikague?
Sasa hivi na 300,000 video.
300,000 views siku ya ngapi? Siku ni ya ngapi?
Video siku ya kwanza leo video ina kama 2 days video la.
2 days ina 300,000. Sasa wale ndio views wa Harmonize. Wale ndio views wake.
Okay. Sawa Baba Levo.
Umeelewa vizuri? So wale wa siku moja views milioni 1.5, 800,000. Kwani angalia hapa. Ni nyimbo nzuri. Umeona bana, ina views 400,000. Au sio bana, na tunaenda siku ya pili. So that is hawa sasa ndio views wake. Wale wa siku moja, lisali moja views milioni 10, wale walikuwa ni views wa uongo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baba Levo, kuna story tumesikia ama nimesikia, sio official sana. Ni baada ya Hanstone inasemekana kutoka kule Wasafi na nini kwa utovu wa nidhamu, wanadai hivyo. Kuna story ambayo tunasikiza chini kwamba huenda akasainiwa ama akatangazwa msanii mpya katika lebo ya Harmonize. Kwa unavyomfahamu Hanstone na Harmonize, unafikiri anaweza aka maintain vizuri?
Mimi nadhani Hanstone atakuwa amepotea njia vibaya mno, kwa sababu navyojua mimi ni kwamba kwa Diamond alikuwa amebakiza 20% tu ya kupata mafanikio, lakini huku anapoenda kuanza, anaanza kuanza na 20% na anabakiza 80% ili apate mafanikio. So atakuwa amepotea, lakini sio mbaya kwamba akifanya kazi, akafanya kazi na Harmonize, wakafanya miziki na kila kitu, wakaleta changamoto. Wanavoleta changamoto kwenye mziki, ndio mziki unazidi kukua, umeona bana, na unazidi kumtia hasira Simba Platinum Diamond, azidi kukandamiza mawe, umeona bana. Mimi na nyimbo na Diamond zaidi ya 3, kwa unaweza kukuta hasira zake akasema Baba Levo tuachie dunguli letu moja, So tunaondoka.
Acheni bwana.
So that is, so kwa mimi is not big deal. Waendelee kufanya, ni mwanamuziki anahangaika mwenyewe, anatafuta hela apate riziki zake. Stone ni mdogo wangu, nimekaa naye sana akiwa WCB, nikiwa namwambia tunga nyimbo, tunga nyimbo. Nimeshawahi kugombana na Diamond zaidi ya mara 3, tukakaa, Diamond akasema wewe unamjua huyo Hanstone, hana nyimbo imeisha. Akaitwa Hanstone akaja pale akaambia tuwekee nyimbo 5 ambazo zimeisha, na wakati tayari ashakaa miaka 3 kwenye lebo. Ana nyimbo ina verse chorus hamna, nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hakuna, nyingine ana chorus peke yake, pengine pote ni biti. Nikamsema sana udogo, akaanza kulia na nini, lakini mwisho wa siku akaanza kufanya kazi kuwekeza na rekodi, na akarekodi EP yake vizuri, amejitahidi. Diamond ameenda amesafiri, yeye huko akaachia EP, akaona anacheleweshwa. Umeona bana, so that is so. Kwa mimi kwa Hanstone nachoamini ni kwamba yeye aendelee na kazi zake, asishindane na Diamond.
Okay, sawa.
Yes, angalieni Lukamba jinsi ambavyo macho yanamtoka Lukamba.
Bana sawa. Bana Baba Levo.
Jicho linamtoka, nywele zimesusuka.
Okay, sawa. Diamond yuko level za internationals nini, anafanya collaboration na Wahindi, maviewers wengi, lakini kuna watu wakaanza kucompare ngoma ya Akili the Brain ile Regina na kile kipande ambacho alichoimba Diamond na compare na Regina.
Yeah. Ni sahihi, ni sahihi. Kipande cha Regina aliimba Akili the Brain, lakini ukiangalia namna ambavyo Diamond amekiimba, kwanza ni tofauti na vile, lakini pili ni sanaa. Hakuna kitu kipya utaimba. Na kupenda, watu wameimba nyimbo ngapi na kupenda? Watu wameimba watu wengi sana. Cha msingi tu ambacho naweza nikamwomba Diamond Platnumz ni kumpa shout out Akili the Brain, au sio bana, kama mmoja kati ya waanzilishi wa hivyo vitu ambavyo hicho ni kitu cha kawaida kabisa kwamba mtu anaimba melody kali, mtu anakuja anaichukua anairudia. Hata Salome, unakumbuka iliimba Salome Saidi Karoli, yes.
Saida Karoli alipata haki yake fresh kabisa.
Yeah, so that is, kwa mimi naamini Diamond hawezi kumwacha Akili the Brain peke yake. Nachosema asante. Ukalia ukasema ulikopa, ulifanyaje, uliuza si nyumba na vitu kama hivyo. Sasa msanii mmoja anaitaka hiyo milioni 500 iende kateketee kwa ajili ya kumtangaza. Mimi nilijua tu atashindwa. Unaelewa vizuri? Atashindwa, na wale madogo wana vipaji, wamuombe radhi Alikiba aweze kuwapa nafasi tena waende wakafanye kazi, kwa sababu King Kiba hahitaji tu kukupa hela wewe. Yeye pia ni tayari ni mtu mkubwa, ameshatengeneza network pana sana katika nchi hii. Kwa hiyo waende kule walipotokea, na naamini watafanya vizuri, na walikuwa walishaanza kufanya vizuri, tamaa labda iliwakamata wakataka kwenda kule kwa Harmonize. Angalia hata Mwijaku amefukuzwa kwa sababu nadhani kipato ni kidogo.